Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny. Tunapiga stories moja kwa moja ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya, na kuna jamaa ambaye tunajua anajulikana kama Farouk Kibet ambaye ni jamaa wa mkono wa Rais William Samoei Ruto, na watu wamekuwa wakisema Farouk Kibet anachukua wrong turn kuguza rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta, akisema yeye ni mkabila na anapiganisha watu sana hapa nchini Kenya, na kama hatakubali kuacha kusupport watu kama akina Rigathi Gachagua, itabidi ile mshahara yake ya retirement isiweze kutoka. Farouk Kibet amekuwa pale kwenye mkutano side ya Vihiga, na amekuwa akiwahutubia watu akiwaelezea kuhusiana na swala la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akiwaambia yeye anapiganisha watu na yeye ni mkabila, ambapo watu wamekuwa wakipiga wakitoa comments nyingi pale wakiuliza yeye Farouk Kibet yeye ndio nani kumuaddress rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta. Wengine wanasema Uhuru Kenyatta ni kiongozi sahihi, Uhuru Kenyatta ni kiongozi ambaye aliongoza kwa njia sawa, na huyu Farouk Kibet amekuwa ni mtu amejificha, all of a sudden ameweza kutokea. Na wengine wanasema yeye ni yeye huwa anapiga watu slap na anapanga. Kuna wengine wanasema yeye ni yeye anapanga William Samoei Ruto, ndio maana Ruto atimizi zile vitu ambazo anafaa kutumizia Wakenya. Though watu wako na maoni tofauti tofauti, but Farouk Kibet amekuwa akiwarn Uhuru Kenyatta. Kulingana na siasa ambayo imekuwa ikiendelea hapa nchini Kenya, watu wamekuwa wakiingilia sana pande ya Murima side ya Wakikuyu sana sana, wengine wakisema Wakikuyu ni wa kabila, wengine tumewaona kama Sakaja akisema yeye anajua Wakikuyu sio wa kabila, manake waliweza kumchagua na wakaacha mtu wao na wakamweka kwenye kiti. So kuna vitu mingi ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya juu ya siasa, siasa na siasa. Tunajua ni mchezo ambao ni mchezo mbaya sana na ni mchezo ambao ni hatari sana. So watu wazidi pia kujichunga na vitu ambazo zinaendelea hapa, na tusikubali kupiganishwa na wanasiasa ama mwanasiasa yoyote hapa nchini Kenya. Na pia kulingana na Kenyatta family ama Uhuru Kenyatta mwenyewe, yes, si mtu, sidhani kama ni mtu ambaye anaweza kuwa akitishwa na zile pesa ambazo ni za retire, manake zile kwake ni kama zinaweza nunua kitu kama soda peke yake, manake yeye ako na utajiri mkubwa sana sana, na sidhani kama anaweza stuliwa na vitu ambazo Farouk Kibet anasema. Na pia ni vizuri pia tukirespect president wetu Uhuru Kenyatta ambaye amestaafu na ametulia, na tusiweze kumuingiza kwenye stories ambazo zinaendelea, tusimweke kwenye siasa zenye ziko ama vitu ambazo zinaendelea, anawekwa kwenye mix na tayari yeye ameserve na ametulia. Na wananchi wako na hasira sana na remarks ambazo Farouk Kibet aliweza kuzitoa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na kukaa kama anatry kumtishia watu wakisema hiyo ni disrespect kwa president ambaye alikuwa anaongoza vizuri kwa njia sahihi, hafai kukuwa anaingizwa kwa vitu, hafai kutajwa tajwa na watu wadogo wadogo vile vile. So watu ama wananchi hawajafurahia sana na vitu ambazo Farouk Kibet amekuwa akisema ama amekuwa akifanya, huku akisema Kimani Ichung'wah akisema yeye ana Pia wapeleke ile mjadala kwenye bunge ndio iweze kupitishwa. Rais akiingilia kitu yoyote inahusiana na siasa, unapata retirement pesa zake unapata zinakatwa na zinarudishiwa raia. Tunawakumbusha tena na tena, tusiwahi piganishwa na politician, tusiwahi pigana, tusiwahi sema kabila fulani, we ni kabila fulani. Tuishi kwa amani ndio tuweze kuzidi kujenga nchi. For so long tumekuwa tukiumizana, kupigana, kukatana, kupigana na mawe, na hakuna kitu ambayo tumewahi weza kugain except machungu na kupoteza watu, na sisi huku kwa ground still sisi ndio tunaumia. Hebu type kwenye comment section tuambie Farouk Kibet ako kwenye right talk ama yuko kwenye wrong talk, ama timing yake kwa Uhuru Kenyatta iko sawa ama haiko sawa. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.